Ambuye kwa mgonjako mwana wanengayo kachidi kama monga kafanikiwe kama wana wa yangu chakatende chionekane.
Ina maana mimi na yeye hatuendani au? Ina maana mimi nina ubaya huo? Mbona alivyokuwa akiongea ni kama alikuwa akijiamini. Kiukweli nimeona wanawake wengi sana katika hiki kijiji, lakini jicho langu limetua kwako. Tafadhali Siwatu, na kuomba unikubalie. Wewe ndiye muhimili wa hisia zangu.
Shunda, unapaswa kutambua kuwa mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe, kwani nina mahusiano yangu na hayo mahusiano wewe unayafahamu. Cha pili, mimi sitamani kuwa na mwanaume mrefu kama wewe, natamani niwe na mwanaume ambaye analingana na mimi au amenizidi kidogo. Pia wewe sio vitu vyangu Shunda, mimi na watu weupe vitu viwili tofauti. Kwa hiyo usitegemee kama mimi na wewe tutakuwa kwenye mahusiano.
Haijalishi gumu nilionao,
Ila sitoweza kukubali, sitoweza. Mimi ninampenda sana, ndiyo.
Chinyuko chondi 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 deku deku mambuye wakine chwalika wakine kinyuko wakine kunyaga mawose.
Bui. Aji! Aji!
Fanikiwe kama monga.
navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu itapita bado kidogo, haya yote ya walimwengu.
Kichwa. Kichwa.
Siwa, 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 una nini?
Kichwa, kichwa kinauma.
Kichwa kinauma?
Tumbo.
Sasa unaumwa nini jamani? Mbona unanichanganya?
Kichwa changu mimi mwili unashanguka.
Sawa, sasa sikiliza, sikiliza Siwa, twende hospitali.
Bonyoko, kabla hujanipeleka hospitali, huu tumbo kanitia sembo Bonyoko.
Acha nikupeleke kwanza hospitali kwa sababu unaumwa sana. Alafu asembo atakuja hospitali.
Kichwa.
Twende hospitali. Twende.
Nakufa mimi.
Hawezi kufa. Twende twende hospitali.
Nakufa.
Twende hospitali. Twende. Siwa.
Nakufa.
Twende. Siwa. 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 Jamani. Jamani. We Mungu we. Mungu we msieni gani jamani tena? Siwa.
Nimekaribia,
Siwa yule mundu. Siwa amefariki tena. Siwa. Mimi simjui baba yako wala mama yako Siwa. Sina mtu ninayemfahamu zaidi ya rafiki yako Siwa. Unakufaje nyumbani kwangu? Siwa, tafadhali. Usife Siwa. Nyanyuka Siwa. Siwa.
nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu itapita bado kidogo, haya yote ya walimwengu, navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Yeah. Ah. Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu itapita bado kidogo, haya yote ya walimwengu, navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana.
Vipi babu, mbona kama vile hauko sawa?
Ni kweli siko sawa kabisa. Mie mwenzangu unavyoniona hapa nina changamoto kweli kweli. Nilikuwa natoka safari zangu, nafika zangu nyumbani namkuta Siwatu kaanguka chini. Namuuliza Siwatu kitu gani?
Oh, hapa pamoto, hapa kichwa kinauma, mara mwili wetu unakufa nguvu. Basi meza panado si watu. Si watu meza panado wewe. Cha ajabu si watu ananiambia, oh, nenda kanitie Asembo. Nikamwambia Asembo nitaenda kumuita, hadi gwaride nitaenda kumuita. Ila meza dawa kwanza. Mwisho wa siku meza dawa wawili mundu pakanwa. Kafariki si watu. Si watu kafariki.
Wewe, si watu wamefariki?
Yaani mimi nashindwa hata kuelewa. Huu mtihani Mungu imekwaje kuwaje jamani? Haya basi. Nikuombe kitu Asembo. Wewe yule mwanamke mwenzio na yule ndo unafahamiana naye vizuri. Mimi nilikuwa sijamuoa. Baba yake, mama yake wote hawanifahamu. Msala. Umeelewa? Msala akibaki kule, ule mwili ukibaki kule, jau. Na kuomba nikauchukua ule mwili niulete huku tafadhali mwenzangu wewe.
Hapana. Hapa hapana. Kweli kwao wananifahamu lakini mimi siwezi.
Asembo, kwa nini sasa unashindwa kunisaidia wakati mie msela wako, mie mwanao? Oi, oi, ulikuwa ukisema hivyo, si mshikaji wako mie? Ni stili nitafungwa mimi, nitaonekana nimemuua bure. Ni stili mtoto wa mwanamke mwenzio, mjukuu wa Nyakilonga, toto la Nyangemba, tafadhali. Na changamoto mie jamani.
Hebu nyanyuka kwanza. Bonyokwa, hii taarifa ni nzito. Ngoja nikwambie kwanza kwa nini siwezi kukusaidia.
Nimekaribia, nimekaribia haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, nimekaribia, jua langu mvua yangu, nimekaribia, nitafika bado kidogo, nimekaribia, haya yote ya walimwengu, nimekaribia, navuta subira kidogo tu, jua langu.
Si watu. Kijiji kizima kinaamini ujinga kutokana na muonekano wangu na mazoea uliojijengea kwangu. Wanaamini kwamba mimi nakusaga. Sasa basi, kwa mawazo yangu nimeona mimi nikaishi mbali sana na hichi kijiji.
Aibu hiyo sio kwako. Aibu ipo hadi kwangu mimi. Kwani huko unapokwenda tunapaswa kwenda wote, maana mimi mwenyewe nishachoka na haya mambo yanayotokea kwa mume wangu. Siwezi kuendelea tena kuishi katika hichi kijiji.
Hapana, hatuwezi kuondoka wote. Tukiondoka wote, kijiji kizima wataamini kweli mimi nakusaga. Nachokuomba wewe baki.
Sawa, lakini jambo lililotokea usiku wa jana kuamkia leo limenitisha zaidi.
Tukio? Tukio gani tena?
Nimeota ndoto mbaya kuhusiana na mume wangu. Hiyo ndoto imeniogopesha sana. Hivyo basi siwezi kuendelea tena kuishi kwenye hichi kijiji.
Du. Pole sana. Sasa unaonaje ukaenda kumwambia babako?
Nilienda kwa baba na kumuelezea kila kitu kilichotokea jana. Lakini aliamini kuwa hiyo ni njama ambayo nimeipanga mimi kuachana na mume wangu ili niwe pamoja na wewe. Kwani wanakijiji wote wanaamini kuwa wewe unanifanyia michezo michafu.
Basi sawa. Kama tuko safari moja, mimi ndo nilikuwa naondoka.
Mimi ninavyoona sina cha kubeba. Pia siwezi kuendelea kuishi katika kashfa hizi. Kilichobaki hapa ni mimi na wewe kuondoka tu.
Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia.
Cha kukushauri, tafuta watu wawili wenye busara uweze kuongozana nao katika kijiji cha Mtimbila. Bila hivyo, yule mzee ni mkorofi hatari. Wao watakusaidia kuongea naye.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja nikamfuate jamaa yangu Kela Kela. Najua Kela Kela atanisaidia mimi. Sina jinsi. Sijui mimi nitakuwa mgeni wa nani kama atanikataa huyo mzee. Umesema anaitwa Mzee Kabwele? Sawa.
Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu.
Ndugu yangu, nadhani unafahamu kwamba mwanangu anaumwa sana. Kiukweli inahitajika hela. Amebanwa kweli kweli. Na leo Nyamsumi amenitembelea nyumbani kwangu. Ameniambia anaweza akapona. Lakini natakiwa shilingi 70,000. Kaka, mimi hapa nilipo sina chochote. Sasa basi, nakuomba kama unayo uniazime ndugu yangu.
70,000 sio pesa. Ewa, kama utakuwa nayo. Lakini mimi Kelakela nikizima zote nitawasha moja. Ningekuwa na uwezo wa kukusaidia ningekusaidia, lakini ambwene Isaya.
Habari zenu jamani.
Salama.
Samahani Kelakela, na kuomba tuzungumze kidogo hapo ndugu yangu, nina shida.
Dakika moja nakuja.
Samahani Kelakela, mpaka nimetoka zangu nyumbani nimekuja huku kwa sababu nina shida. Mimi mwenzako nilikuwa naishi na binti wa watu kimakosa. Huyo binti mara tu akaanza kuumwa umwa, mara tena mwisho wa siku naambia meza dawa, mezi dawa, mpaka hivi ninavyozungumza amefariki akiwa yuko chumbani kwangu. Kelakela, baba yake na huyo binti anakaa Mtimbira, lakini mtu aliyemleta hapa kijijini amenielekeza mie, tafuta watu wa busara wenye hekima zao ili uweze kufuatana nao, kwa sababu huyo mzee mkorofi. Mimi niseme tu nimeona mtu muhimu ni wewe na sio mwingine. Nimetoka zangu huko mguu mosi mguu pili mpaka kwako. Kelakela, nibebe mwezio, nibebe mie, naweza nikaishia jela. Akasema mimi sikujui wewe, labda umemuua mwanangu. Hiyo ndo wasiwasi yangu.
Basi mimi nimekuelewa, na uzuri unanifahamu Kelakela ni mtu wa ewa, sibahatishi, lakini peke yangu nafikiri nitaifanyaje hii kazi?
Sina maana ya peke yako. Maana Katari nishauri pia akaniambia ongea na watu wawili wazima wenye akili zao timamu, wazee wa busara. Mimi nikikuangalia wewe sio mtu mzima, lakini una busara yako. Mpaka hapa kijijini unataka kupewa wenyekiti, nimeshapata taarifa zako. Umeelewa? Nikasema moja kwa moja kwamba mpaka mwa convince wana kijiji kumconvince mzee mmoja ushindwi. Ila kwa sababu nimekuona hapo na huyo bwana mkubwa hapo naye namuonaga na busara busara huyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba pia basi hata huyo naye atusaidie tuondoke wote watatu. Nyinyi mnakuwa wawili wa busara, mimi naonekana mpumbavu niliyekosea. Umeelewa?
Unapotaka niende nikamshirikishe yule bwana, fahamu kabisa yule bwana ana changamoto, na bila changamoto zake kutatuliwa, sidhani kama jambo lako linaweza likawa ewa.
Changamoto gani tena jamani? Mbona unaanza kuzunguka zunguka? Kwa sababu wewe umenikubalia, ungemshirikisha changamoto gani ana yule mpaka unaanza kumsemea jamani?
Yule bwana naye pia ana matatizo kama ya kwako.
Amefiwa?
Lakini matatizo yake yanataka pesa takriban 70,000. Sasa sidhani kama nikiweza kumwelekeza katika hili tunaweza tukaambatana wote mpaka safari yako. Sidhani.
Sasa nisikilize, kama shida yake 70,000, mimi kuna akiba yangu ya 100,000 pale ndani. Mimi niko tayari kuwapeni 100,000, nisaidieni jamani tafadhalini. Nimekwama mimi.
Basi usilie. Acha nikazungumze naye. Nafikiri katika hiyo 100,000 ina kitu hawezi kupinga, naye atasema ewa, narudi.
Sawa sawa. Mungu Baba. Kilanga komo. Hii ndo mwana kulifind mwana kuligeti.
Mungu ameleta riski. Kuna wakati tunaambiwa tuamini kama kuna Mungu. Huyu kijana unayemuona hapa amenielekeza kwamba ana matatizo. Amenihitaji mimi pamoja na wewe tuweze kumsaidia. Ana binti ambaye amefia ndani kwake, na wazazi wa huyo binti hawamfahamu huyo kijana, ila ametuomba mimi pamoja na wewe tukazungumze na baba wa binti yake. Nikamwambia sawa, ila nilipomuuliza tunanufaika na nini katika hili, akanambia hakuna shida, na mimi nikamwambia ewa. Aliniambia kwamba anaweza katusaidia 100,000. Nikaona ni sawa.
Kwa maana wewe una shida na shilingi 70,000. Hiyo 30,000 inaweza ikanisaidia mimi na mambo yangu. Tafadhali twende tukamsikilize.
Basi sawa, twende, haina shida, haina tabu.
Nimekaribia haijalishi gumu nilionao. Nimekaribia.
Twendeni tukauone huo mwili.
Sawa sawa, twende.
Yote ya walimwengu nimekaribia, navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu nimekaribia, napambana bado kidogo, nimekaribia, haya yote ya walimwengu nimekaribia, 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 yeah. Navuta subira kidogo, nimekaribia, jua langu mvua yangu nimekaribia, utafika bado kidogo.
Mwili tumeuona na ni kweli amefariki. Kinachotakiwa wewe uibebe maiti utangulie nayo.
Umelogwa we. Na mbebaje sasa? Mie mpaka nimewafuata pale na baada ya kufika hapa nimewapeni pesa. Maana yake siwezi kubeba. Sawa, nilitaka nyinyi ndio mubebe. Alafu mnaambia mimi nibebe, natangulia nao kivipi? Kivipi natangulia naye? Nabidi tuondokeni wote. Nishawalipa pesa wazee.
Shida sio kutugea pesa yako. Shida ni kutusikiliza sisi tunataka nini. Uchukue huu mwili, elekea nao mpaka kwa baba yake. Na akikataa, basi fahamu sisi tupo nyuma yako. Ewa. Kwa sababu tukifatana wote na wote tukafukuzwa, unafikiri ni nani anaweza kazima zote na akawasha moja kwa ajili ya kumpa mwenzie msaada? Kwa ufanye hivyo.
Nimekuelewa kela kela. Hata marehemu baba aliniambia una akili nyingi sana. Asante kwa kunielewesha. Lakini mie baskeli yangu pancha mipira yote. Na saizi fundi wa kuziba pancha bwana Litali hajafungua. Maana nilipita maeneo yale yale wakati nakimbilia kule kuja kwenu. Hajafungua. Sasa sijui itakuwaje kuwaje, nawezaje kumfunga mimi kutoka naye hapa mpaka Mtimbila alafu baskeli pancha.
Vilima viko vinne tu, utafika hata kwa kukokota.
Nitachoka. Ila sawa. Mwanaume kaumbwa mateso. Ili langu sina ndugu wa kunishika mkono zaidi ya ninyi. Mimi niko tayari. Ngoja nivae plova, maana nasikia kuna baridi kweli kweli. Hii nguo nyeusi inanuka jasho, nimehangaika nayo je. Jamani. Mimi nimepata shida kweli. Nateseka. Basi nisaidieni mumtoe hapo nje ili mumfunge, maana mimi namuogopa. Nisiwafiche.
Haijalishi gumu nilionao, jua langu mvua yangu nimekaribia, utafika bado kidogo, nimekaribia, haya yote ya walimwengu.
Sijui kama ataipokea hiyo maiti. Kwa jinsi ninavyomjua huyu mzee alivyokuwa mtata. Da. Natamani ningeenda kumzika rafiki yangu. Ila ndo haiwezekani.
Angaluha mayo. Mayo nalehogesha. Vipi, mbona uko sawa? Maana nakusalimia kimya tu. Kwa nini?
Hapana, niko sawa.
Uko sawa? Uko sawa kwa sababu yani mimi nimesalimia mara ya kwanza kimya, mara ya pili kimya, alafu nasema uko sawa. Sema kama kuna tatizo, sema mimi nikusaidie.
Nimekwambia niko sawa babu, mbona lazimisha? Niko sawa, nenda na safari zako.
Upo sawa? Haya.
Nimekaribia haijalishi gumu nilionao. Nimekaribia.
Yao haijalishi gumu nilionao, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu.
Kama tulivyokuelekeza, zingatia maelekezo.
Sawa, mie nimewaelewa, japokuwa na kipwemu naogopa maiti, ila sina jinsi.
Acha uoga, wewe anza safari tu, tupo nyuma yako.
Sawa.
Nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Nimekaribia, nimekaribia, yeah. Nimekaribia. Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu.
Nini tena ndugu yangu?
Mimi nadhani Bwana Kiwangala, tutumie usafiri wako ili tuweze kuelekea katika safari yetu, kwa maana usafiri wangu mimi una pancha, ningeweza kuzima zote, ningewasha moja.
Navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu, napambana bado kidogo, haya yote ya walimwengu.
Ah, basi haina tabu.
Basi ewa.
Basi sawa.
Nimekaribia, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, nimekaribia, haijalishi gumu nilionao, nimekaribia, navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya
Wabonyokwa, hiyo maiti kitu gani umebeba wewe? Sasa kama unasafirisha maiti labda wenzako wabebigi hivyo, mwandazimu wewe. Ah, kuzika wapi?
navuta subira kidogo, jua langu mvua yangu, utafika bado kidogo, haya yote ya walimwengu. Navuta subira kidogo tu, jua langu mvua yangu,